Mimi naitwa Claud Gwandu, ni mwenyekiti wa Arusha Press Club, ni chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha. Jana jioni majira ya saa 12 mwandishi wetu, mwanachama wetu anaitwa Basil Elias alikamatwa na polisi baada ya kwenda kwenye nyumba ya mama mmoja ambaye alikuwa analalamika kwamba maji yake yameingiliwa na mfumo wa maji machafu. Kwa hiyo alikuwa analalamika kwamba yale maji yake yamekuwa machafu. Sasa huyo mama alienda ofisini kwa kina Basil kama mara mbili, na jana Basil akaamua kuwasiliana na watu wa mamlaka ya maji safi na maji taka Arusha. Akatoka pale na wale watu wa mamlaka wakaenda kwenye hilo eneo la tukio. Lakini wakati akiwa pale akapigiwa simu kwamba anahitajika kituo cha polisi, na akatii akaenda. Alipofika polisi akakamatwa, akashikiliwa, akawekwa ndani. Kwa hiyo sisi tulipata taarifa kwenye saa 2 ya usiku kwamba Basil yuko kituoni ameshikiliwa kwa sababu ameenda kwenye hilo eneo ambalo huyu mama analalamika kwamba maji yake ni machafu. So tulichokifanya, tulianza kuwasiliana na wakubwa wa jeshi la polisi mkoani na wilayani kwa maana ya OCD na kwa maana ya RPC, lakini mwisho wa siku hakuna kilichofanyika, pamoja na kwamba RPC iliahidi kwamba analifuatilia hilo swala. Mwenzetu Basil akalala ndani. Sasa asubuhi tukaenda kwenye pale polisi kwenda kufuatilia kwamba at least tujue ni nini kosa, tujue nini hatima yake, kwamba labda atapelekwa mahakamani au itakuwa vipi. Lakini mwisho wa siku hatukufanikiwa pia hiyo asubuhi kwa sababu RPC hakufika ofisini. Lakini baadaye tukaambiwa yuko ofisini kwa mkuu wa mkoa, na ikabidi tuende ofisini kwa mkuu wa mkoa. Tulipofika ofisini kwa mkuu wa mkoa tukalizungumza hilo swala. Kimsingi RPC akakiri, kwa sababu tulimkuta pale kwamba alishatoa maagizo Basil aachiwe kwa dhamana. Basil akaachiwa kwa dhamana majira kama saa 4 hivi asubuhi ya leo. Sasa katika mazungumzo na Basil mwenyewe, kosa kubwa ni lile la kwenda katika eneo la tukio akiwa na wataalamu wa mamlaka ya maji safi na maji taka Arusha, ndio kosa lake. Sasa hakuana kupiga picha zozote, hakuandika story yoyote, hakuripoti chochote. Sasa kosa ni nini kufika pale akiwa na wataalamu? Hakuna anayejua mpaka dakika hii. Na kama alienda na wataalamu, kwa nini wataalamu hawakushikwa? Bado ni kitendawili. So polisi walichosema tu kwamba amepewa dhamana, ameruhusiwa ajidhamini mwenyewe, watakapomhitaji watamuita. Ndivyo hali ilivyoishia hapo, na Basil baadaye akatoka. Sasa sisi tumeongea na RPC, RPC hajui hata kimsingi kosa la Basil. Tunaambiwa tu wale wenzetu ambao walienda pale kushughulikia dhamana yake kwamba katika jalada imeandikwa kosa la uchochezi. Kosa la sasa hatuelewi ni uchochezi namna gani. Sasa hayo yote sisi tunaona kwamba ni njama za polisi za kuwatisha waandishi wa habari, za kuwadhalilisha waandishi wa habari na kweli kuwanyima uhuru wa kufanya shughuli zao za kiwaandishi wa habari bila sababu za msingi. Sasa tumekaa tumeamua kwamba katika hili, kwa sababu yameshatokea matukio kama haya huko nyuma, na tumeshaongea na watu wa polisi, tumeshaelewana, tumeshakubaliana namna gani kama mwandishi wa habari anaenda kinyume cha taratibu na maadili ya kazi yake, hatua zipi zinaweza kuchukuliwa. Lakini tunaona wenzetu bado hawaelewi. Wenzetu kazi yao kubwa ni kukamata, ni kuweka ndani. Hiyo tunaona ni sehemu ya kudhalilisha watu, ni sehemu ya kuadhibu watu, lakini pia ni sehemu ya kuwanyima watu sasa ule uhuru wa kufanya kazi zao za uandishi wa habari. Si kosa mwandishi wa habari kwenda eneo la tukio, na huyo mwandishi wa habari ameenda na wahusika, yeye mwenyewe ndio aliwapigia simu wakaenda naye. Sasa kosa lake ni lipi? Kama kulikuwa na kosa lolote, sisi tunafahamu kuna maeneo kwa kweli kisheria hayaruhusiwi kupiga picha, lakini kwenda bila hata ya ruhusa tunayajua. Lakini lile eneo lilikuwa ni eneo la wazi, na lile eneo ameenda na wataalamu wa idara ya maji, I mean mamlaka ya maji. Sasa hatuoni sababu yote zaidi ya kuona kwamba ni jitihada za jeshi la polisi mkoani Arusha kuendelea kuwanyanyasa waandishi kwa sababu wanazijua wenyewe. Sasa tunawasiliana na wanasheria wetu, tunafanya vikao vya kuhakikisha kwamba sasa tunachukua hatua ambazo tutahakikisha jeshi la polisi sasa linatuheshimu na pia linaheshimu kazi zetu. Sisi hatutetei mhalifu. Kama mwandishi anafanya shughuli zozote zile za uhalifu, kamwe hatutakaa tumtetee. Sasa mhalifu ni mhalifu na sheria zipo. Lakini mwandishi wa habari anapotenda kazi zake kwa mujibu wa sheria ya nchi, Taratibu na kanuni, alafu we polisi unakuja kumkamata, hilo hatutalikubali. Hilo tutahakikisha kwa kweli linaisha hapa Arusha. Tunataka tuheshimiane katika kazi. Polisi wana kazi zao wanazifanya kwa mujibu wa sheria na tunawaheshimu sana, lakini na wenyewe watuheshimu. Watuone kama sisi pia tuna mchango katika hii nchi, tuna mchango wa kuchangia katika maendeleo ya mkoa wetu. Hakuna sababu ya kukamata kamata waandishi, hakuna sababu ya kunyanyasana, hakuna sababu ya kuwatishatisha waandishi, wala hakuna sababu yote ile ya kuwadhalilisha waandishi kwa kuwaweka ndani bila sababu yote ya msingi. Kwa hiyo tunawasiliana na wanasheria wetu, baada ya muda tutatangaza hatua gani tutachukua.
Labda kukamatwa kwake kunahusishwa na taarifa ambazo zisizo rasmi za taharuki ya baadhi ya maeneo mjini Arusha kukumbwa na ugonjwa wa homa ya matumbo ya kuhara, taarifa ambazo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha AUWSA wanazikanusha.
Rasmi haisemwi hivyo, lakini ukiangalia mtiririko wa matukio ya hii sakata la maji machafu ambayo yamesababisha watu wakalalamika wana maradhi ya tumbo na nini na nini, inawezekana kuna sababu, inawezekana ina mahusiano, kwa sababu huyo mama alikuja kulalamika, amelalamika kwa issue ile ile, jambo lile lile. Na huyu kijana Basil alipoenda, alienda kwenye issue inayohusiana na swala hilo na malalamiko yale yale ya wananchi. Sasa ndio hapo nasema wenyewe hawasemi wazi, lakini ukiangalia iliyotokea wiki iliyopita, ukiangalia malalamiko yule mama yana mahusiano, yana ukaribu. Kwa hiyo inawezekana swala hilo hilo, kwa sababu tunaambiwa hata simu iliyopigwa pale alipigiwa na watu wa mamlaka, sio watu wa mamlaka. Kwa hiyo kuna mahusiano. Sasa haya mahusiano kama walikuwa wanaficha nini, sijui kwa namkamata mwandishi kwa sababu yote ile, sisi hatuelewi ni kwa sababu gani. Ila Basil alienda eneo la tukio, Basil alienda kuhoji watu, Basil alienda na wataalamu wathibitishe kweli hapa kuna tatizo. Lakini hajafanya kazi yoyote, kwa sababu alifika tu pale alikamatwa.
Okay. Mahusiano yenu waandishi wa habari na idara ya maji katika kipindi hiki ambapo mlikuwa mna shaka shaka hizo ambazo zimeweza kujitokeza, je, yalikuwa ya kiwango gani? Mmepata ushirikiano wa kutosha?
Kwanza sisi mahusiano yetu na hizi taasisi za serikali huwa ni mazuri, kwa sababu ni wadau wetu. Huwa tunashirikiana mambo mengi, tunakaa tunajadiliana, tunawalika kwenye vikao vyetu, wanakuja, tunabadilishana mawazo, wanatualika kwenye shughuli zao, tunaenda tunafanya kazi zao. Kwa hiyo mahusiano kiujumla ni mazuri. Sasa juzi lilipotokea ile tatizo la maji, tulianza kuona dalili kwamba walau sio mwanzoni hawakutaka kutoa ushirikiano kuelezea ni nini, lakini baada ya kubanwa banwa wakatoa taarifa ambayo kimsingi tuliipinga. Ilikuwa taarifa fupi mno isiyo na maelezo ya kuridhisha. Baadaye wakakaa chini tena wakatoa taarifa nyingine ambayo kidogo hiyo inaridhisha. Sasa baada ya kupata hiyo taarifa ya pili, watu waliridhika kwamba at least hii taarifa ina substance. Sio kilichofuata, au wananchi bado wanaleta malalamiko, na sisi hatuwezi tukakaa kwa sababu taarifa walitoa juzi alafu tuache kushughulikia taarifa ya leo. Kwa hiyo wananchi bado wanaleta malalamiko, na ndio maana huyo mama alipoleta lalamiko tulichukua wataalamu wa mamlaka ya maji kwenda kuangalia hilo tatizo ni nini. Na kama tusingekuwa na mahusiano mazuri, hata wataalamu tusingeenda nao huko, kwa maana ya Basil. Kwa hiyo mahusiano yote ni mazuri, na kwa namna yote ile, sio mahusiano yote yanaendelea kuwa mazuri kwa sababu tunategemeana. Lakini sisi hatutaki tufikie mahali tukosane kwa vitu ambavyo havina msingi. Hatua ya kwanza ilikuwa kuhakikisha mwenzetu anatoka ndani. Hilo tunashukuru Mungu tumefanikiwa. Lakini hatua ya pili, kama nilivyokuambia, tunawasiliana na wanasheria wetu kuhakikisha tutachukua hatua gani dhidi ya jeshi la polisi, na hilo linafanyika katika namna ya haraka sana. Baada ya muda mfupi tutatoa taarifa.